Katika mazungumzo pendelea kujishusha na kuwa msikivu zaidi kuliko mropokaji, kwa sababu hekima ya mtu inapungua pindi akiwa anaongea sana. Lakini akiwa ni msikilizaji, basi kuna vingi sana ambavyo yeye anavuna kwa wengine. Jitahidi kusoma ramani ya adui yako kabla yeye hajasoma ya kwako. Na mara nyingi sana udhaifu wa mja ama tabia ya mja ama u'STRONG wa mja unaupata kupitia katika ndimi yake. Pindi ukiwa mwongeaji sana, unaweza ukajikuta kwamba unaropoka yale ambayo hayatakiwi kutolewa kwa wale watu ambao uliokaa nao karibu. Lakini ukiwa mwenye subra, msikivu, basi wewe ndio utakuwa unayapata ya watu wengine kuliko watu kuyapata ya kwako. Jitahidi kuwa mtaratibu sana, jitahidi kuwa msikivu sana, lakini pia jitahidi kuuzuia ulimi wako kunyanyuka kila wakati katika mazungumzo. Si ujanja wala ufahari kuambiwa kwamba wewe ni mzungumzaji sana, unapenda kuongea sana, wala si umahiri katika hilo. Usikivu ni sehemu ya busara. Mtu ambaye anakurupuka na kujibu kila ambalo analiona na kulisikia, basi huwa ni mchache wa busara katika maisha yake. Ukiwa msikivu na mtaratibu, mengi utayavuna kutoka kwa watu. Lakini ukiwa mropokaji, kila mtu atafunga mdomo wake kukusikiliza wewe unasema nini. Kikiwa ni kibaya, watakaa pembeni watu na kukung'onga na kukusema vibaya. Kikiwa kizuri, ni wachache watakao kupongeza na kusema vizuri. Lakini ukiwa msikivu, hata kama watu watasema wewe ni jeuri, acha wakuone kwamba ni jeuri, lakini lako liko moyoni, unajua kwa nini unakuwa msikivu. Mtu mwenye hekima na busara siku zote huwa anatumia masikio yake zaidi kuliko ulimi wake. Tumia masikio yako zaidi kuliko ulimi wako, utafaidika, utanufaika na utakuwa ni mtu ambaye unaheshimika katika jamii ulionayo.